Sara, mambo mzima?
Yes. Poa vipi? Mzima sijui.
Mbona kinyonge?
Kawaida.
Au Big Boss Clam Vevo amekuzingua baada ya kushindwa kumshughulikia kule kuna uchawi?
Sasa nimemuonea huruma tu ule.
Anasema kwamba eti anasema hamumwezi yeye kashakufa kitambo.
Si wenyewe tushakufa kitambo.
Kumbe harakati zinasemaje lakini za kazi? Tumekuja location leo, tumewafuata mpaka location.
Ziko poa tu.
Kuna baadhi ya comment mimi nimeziona kupitia mtandao wa kijamii, nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza. Wengi wanasema ya kwamba kuna kitu kipo kinaendelea kati yako na Clam Vevo, hususan comment za YouTube baada ya kuona zile clip ambazo kitambo mlikuwa mna shoot mpaka hii leo. Hii unaiweka vipi sawa? Mashabiki zako, shabiki yako unamjibu vipi? Unamwambia nini leo afahamu kupitia Mpenja?
Hakuna chochote kinachoendelea kati yetu zaidi ya kazi. I think kinachotuweka karibu kwa sasa ni kazi tu. Kwa hiyo zile clips ni kutokana na script tu inavyotaka. Ndio maana wanaona huo ukaribu basi, ila ni bosi wangu tu, kaka yangu, rafiki yangu, basi hakuna zaidi ya hicho.
Unafikiri kwa nini wanasema hivi?
I think ni kutokana na ukaribu wanaokuwa wanauona.
Karibu kazi zinaenda, yani kwamba mnafanya kitu kinakuwa kina ujazo, kimeshiba, ndio maana wanafanya hivyo.
Kwa sababu kama tukiigiza mke na mume, sasa wengi si wanaigiza, wanahisi kwamba maigizo yanakuwa na uhalisia. Kama mtu akiigiza uchawi watu wanahisi kwamba ni mchawi.
Nimekuona kuna video clip nyingi sana hususan hizo za kichawi ambazo umezisema. Utofauti wa story nyingine na kuna za kichawi ni upi? Kipi kinawapa ugumu kwenye story nyingine na story hizi za kichawi?
Mimi sidhani kama kuna ugumu sana zaidi tu ya watu kufikiria. Unawaza tu mafikirio ya watu. Unajua sisi tuna mafikirio tofauti. Kwamba mtu anapokuona unaigiza sana uchawi, basi anaamini kwamba wewe ni mchawi. Yaani hauna namna yote ya kumuelezea kwamba wewe sio mchawi.
Wanakuhisi wewe ni mchawi?
Kuhisiwa lazima kupo sana.
Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiuliza, mbona kama kweli
Ya, wapo na hata ukipishana na mtu akakuta umevaa baibui kwamba kumbe dada ndio ulivyo hadi kwenye uhalisia ndio maisha yako, inaonekana ndio mambo yako.
kwamba wewe ni mchawi? Na wewe umekuwa ukiwajibu vipi?
Sina cha kujibu zaidi ya kucheka.
Unawaambia mimi sio mchawi.
Sina cha kujitetea kwa sababu hata nikijitetea bado hawezi kuniamini, kwa hiyo naishia kucheka tu.
Wengi wamekuwa wakisema kwamba ukimwona mtu ambaye anaigiza au yupo kwenye tasnia ya kuigiza, kuna chembe chembe za uhalisia wa kitu ambavyo wanavyo. Kuigiza hiyo kulianzia wapi? Ulianzia wapi back in the day mpaka sasa hivi ukafikia hapo ulipo, kuna kuona kupitia mitandao ya kijamii?
Mimi kiukweli sijawahi hata kuigiza kabla. Yaani nilianza tu, nilifika location, nikapewa script, nikaanza, ingawa nilikuwa nacheka cheka at the first time, but nilikuja kuzoea. Nilipokuja kukutana na Clam akawa ananifundisha hapa fanya hivi, fanya hivi, kuwa hivi, kuwa hivi, hatimaye nikaweza.
Changamoto gani ambazo umekutana nazo? Wengi wanasema kwamba mpaka unatoboa unafika sehemu fulani kwenye level fulani, basi kuna zile namna huyu kasha kushawishi kufanya hivi, kameramani, nachukua mfano, hata bosi pia anakushawishi kufanya hivi kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, wamekuwa wakichukulia hivyo. Ulipitia njia gani mpaka kufikia hapo ulipo?
Mimi kiukweli sijui kama nishawahi kukutana na changamoto mpaka sasa hivi. Labda nitakutana nazo huko mbeleni. Ila kwa sasa hivi bado sina changamoto ambayo naweza nikasema bwana mimi nimekutana na changamoto fulani. Bado sijui ni kutokana na jinsi nilivyopokelewa kwamba kama familia. Kwa hiyo bado sijakutana na changamoto yoyote.
Kuna changamoto yoyote kwenye kazi?
Kwenye kazi hakuna changamoto.
Maji tu mnateleza tu.
Hakuna changamoto ya kwenye kazi. Labda huko kwingine ila sio kwenye kazi.
Unaona mwitikio wa watu upoje baada ya wewe kufanya kazi zako? Simu zinaingia nyingi, mafanikio ambayo umeyapata sasa hivi kutokana na kazi ambazo unazifanya, unaona umefikia wapi?
Mimi naona mafanikio ni mengi kwa sababu ukiangalia mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Kwa mpaka sasa hivi na identity kwamba tayari watu wananifahamu mimi ni nani. Yaani ukimzungumzia Sara, ukimzungumzia msanii wa Clam, pia utanisikia na mimi nipo. Kwa hiyo I think kwamba sanaa yangu sasa hivi imenipa vitu vingi sana.
Unajiona wapi baada ya miaka kadhaa?
Mbali sana. Huko rudi kutakuja tu, kama kutakuja kutakuja tu, kama ndani ya mipango ya Mungu basi kutakuja tu.
Hii ni simu gani unatumia?
Nokia kitochi.
Hii hapa, hii kubwa.
Nokia.
Hii Nokia hii, hebu geuze mtu aone.
Nokia.
Hii ni Nokia hii kweli Sara?
Nokia.
Ah, mimi naiona. Mbona kama macho matatu hivi?
Hapana, hii Nokia Infinix Hot 8.
Sio kweli. Unamwangalia shabiki yako anakutazama hapa.
Yaani Infinix Hot 8 jamani, asije kuwadanganya chochote. Hii Nokia Infinix Hot 8.
Hebu aonyeshe waone.
Haya, kubwa. Kwa nyuma. Kwa nyuma. Onyeshe kwa nyuma huko. Sara bwana. Hii inaonyesha ni kiasi gani ambavyo wengi wamekuwa na mawazo tofauti. Mtu ambaye akitumia simu kali, simu kubwa kama hivi ambavyo unavyo, simu ndogo na kubwa, mtu anafikiria kwamba ni magharama, yani mtu akimwambia macho matatu na milioni, milioni ngapi, milioni ngapi. Pesa zinaingia sasa. Makampuni yamekuwa kutafuta. Baada ya wewe kuingia kwenye uigizaji, unaona umefikia sehemu gani ya kupata uambassador sehemu tofauti tofauti, hela inaingia vipi?
Inaingia hela, sio kwamba ingie. Na kumiliki simu mbili au tatu sio kwamba nakuwa na pesa. Kwa mfano mimi natembea na simu mbili kwa sababu simu yangu ina tabia kuisha chaji. Kwa hiyo sio kwamba ukuwepo na simu mbili au tatu ndio kuwa na pesa.
Mwambie shabiki aelewe.
Mimi sina pesa. Wao kama wanazo wanipe tu, mnionee huruma jamani.
Kwa kuonea huruma.
Mnionee huruma, sina pesa.
Pengine tutakuona kwenye My Best Friend kama sijakosea, ni My Best Friend.
Ya, nitakuwepo. Siwezi kukosekana. Nakosekanaje?
Kama amenyoa para bwana, amenyoa kichwa kinaonekana cheupe.
Na anachekesha.
Anachekesha. Baada ya kumuona vile ulimwambia nini?
Aise nilicheka siku hiyo maana nilikuwa sijaja location, sasa siku nikaja. Namuona kanywa hapa, nilicheka.
Sasa wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi sina timu. Mimi napenda vibe. Yaani ikitokea mpira as long as kuna vibe, mimi nashabikia kitakachoshinda. Mimi ni mshabiki wa kitakachoshinda.
Yanga ikishinda sawa, Simba ikishinda Azam.
Yaani mimi napenda kiukweli, napenda vibe la Yanga. Yaani napenda sana vibe lao.
Ah, basi wewe ni shabiki.
Sina timu. Sina timu.
Sina timu lakini wewe ni shabiki wa Yanga sawa.
Yaani napenda tu vibe lao. Unajua watu wa Yanga wana vibe sana. Ukiwakuta zile nyimbo zao nini vibe ile ndo nalolipenda. Ila ukija kwenye timu mimi sina timu. Kitakachoshinda ndo timu yangu. Yaani wewe ukipata tatu, ukipata moja, atakapata tatu ndo timu yangu.
Mchezaji wa Yanga unamjua na Simba?
Simjui mchezaji hata mmoja. Nawasikiaga tu, naweza nikakutajia haba general nawasikiaga.
Na unawasikia.
Sijui kina nani, sijui wale Feitoto, sijui yule mwingine sijui anaitwa nani yule, sijui Mbappe, sijui Mbappe, sijui Mbappe. Yaani siwajui hata.
Kevin John.
Hata simjui. Labda yule mwingine yule Aziz Ki, sijui. Yaani hao ndio watu ambao nawasikia sikia angalau.
Sara, umeolewa?
Hapana, sijaona.
Una mpenzi?
Naye.
Nikikupa nafasi sasa hivi uchague mpenzi ambaye anacheza timu ya mpira, utamchagua nani?
Mtu anacheza timu ya mpira, nampeleka wapi?
Una mchezaji ambaye anakuvutia?
Hakuna.
Skudu.
Sasa Skudu jamani vile jamani. Nisije nikaongea tu. Hamna, sio mtu ambaye anaweza kanivutia kiukweli.
Lakini unamjua Skudu?
Nilishawahi kumuona kwa sababu kuna siku nilienda na marafiki zangu kuangalia, wanasema sijui ndio hitimisho ya nini?
Siku ya Mwananchi.
Siku hitimisho ya mwananchi. Kwa hiyo ndo nilisikia sikia pale Skudu Skudu ndo mchezaji mpya sijui.
Chochote ambacho nataka kumwambia shabiki yako ambaye afahamu chochote, mwambie.
Sidhani kama nina kipi ambacho hawakifahamu kuhusu mimi, ila tu nawapenda.
Wanafahamu yote maisha yako yote.
Sasa jamani, si mnaniona mashabiki zangu kama hivi mnaniona, ndo mimi hapa Sara, mweusi, mfupi, kibonge.
Hata kazi. Wewe ni mfupi, mtu simame hapa. Wewe ni mfupi kweli?
Kwenye kusimama sisimami.
Usimame kwa nini? Tusimame tuone. Wewe ni mfupi.
Ndio sasa ndio mnavyoniona. Jamani, mimi nasema kulingana na nilivyo. Mpole, mcha Mungu.
Una chochote cha kumwambia mpenzi wako? Mwambie hapa afahamu.
Nampenda na siku nikimfuma, nikimkuta, yaani nammingia na huyo mtu wake, maana nawapenda wote, nampenda yeye na huyo mchepuko wake.
Sasa kwa nini unafikiria kwamba ukimfuma ukimkuta humwamini?
Hakuna, yaani mimi nachoamini hakuna duniani cha mtu mmoja. Vyote lazima viwe vina share. Wawili, watatu, wanne, kwao ni kawaida. Kwa mimi siku nikimfuma kati ya wawili watatu.
Kwa maana kwamba na wewe pia wengine unao.
Naongea naye, naongea naye.
Au shobo.
Mikato zero. Hawa wawili umewatoa wapi? Sina.
Sasa si umesema kwamba unaamini kila mtu anakuwa na wengi wengi huku na huku. Na wewe unao?
Ningekuwa nao wengi wengi huku nisingenenepa. Niache.
Kwa nini?
Si stress. Unajua mapenzi yalivyo na stress.
Sala. Sala. Sala wa Clam Vevo. Nimeona mtu alicomment akasema Sala wa Clam Vevo.
Asi mikono tu wenyewe, unajua sometimes kwenye kutype inaji overtype.
Kwa mtu katype kaandika hivi.
Sio yeye, sio akili yake, ni mikono.
Mikono, akili ya mikono.
Yeah.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!